Wote ni mashahidi. Kushoto kwetu kumeandikwa zahanati ya Kinyerezi. Na tunaposema maendeleo yanaonekana sio kwa tochi, yanaonekana ni kama majengo haya, kwamba ukitaka kupima maendeleo ukae hapa katikati, uangalie ile zahanati na uangalie kulia kwako, utaona kituo cha afya. Kwa hiyo wasioamini waje wapate huduma. Haya ni maendeleo makubwa sana, na ndio maana tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Watanzania. Tumesimulia historia hapa, akina mama walivyokuwa wanajifungua, tumeona majengo yalivyo, tumeona vifaa vya kisasa ambavyo vimewekwa katika hospitali hii. Yaani ni kwamba mtu akitoka Kinyerezi ameenda Amana, ameenda Muhimbili, basi hilo jambo kwa kweli ni kubwa mno. Kwa huduma tulizoziona hapa, kwa vipimo tulivyoviona hapa, ni vya kisasa, vya hali ya juu. Magonjwa yote, operation ndogo ndogo zinafanyika, akina mama maeneo nani, hodi za wazazi nzuri. Tumeona kliniki inavyoendelea, wagonjwa wanavyopata matibabu hapa. Kwa hiyo ni kwamba kupandisha hadhi ya kutoka zahanati mpaka kuja kituo cha afya kwa kweli kimewasaidia sana wananchi wa jimbo la Segerea. Na katika hili nikupongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa kazi kubwa fanya. Najua hapa pia nyuma ya pazia ulikuwa unaangalia akina mama wenzako kwamba hapa nataka niwasaidie wapate huduma nzuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wenzangu, sisi tunapita kuona baadhi tu, maana tukiamua iwe ni miradi kwa kweli ni asubuhi mpaka usiku. Tumepita kuona baadhi ya mafanikio ya kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukupongeze mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa, tukupongeze mkurugenzi kwa sababu kuna jitihada mlizozifanya za fedha za ndani kuwekeza katika kituo hiki cha afya. Muendelee hivyo hivyo kuwatumikia wananchi. Na DMO, yale tuliyoyakuta jana kule Ukonga, nafikiri hapa utaendelea kuyadhibiti. Tuwe na majengo mazuri, tuwe na vifaa vizuri, lakini la mwisho majengo haya hayana maana, vifaa havina maana kama huduma na mapokezi kwa wagonjwa wetu hatakuwa mazuri. Lazima, unajua hata lugha ya kumpokea mgonjwa ile tu anapona. Lakini ukimpokea ukamwambia kuna kila kitu hapa, lakini lugha yako mwenyewe sio nzuri, unamkatisha tamaa. Katika maeneo matatu huwa anasema watu hawataki kufika mara kwa mara, ni hospitali, polisi na mahakamani. Ukienda kuna shida. Kwa hiyo mtu anapokuja hapa ujue ana shida. Kwa anahitaji lugha ya kumtia moyo, kumpa matumaini, na ndo kazi mlio hapa kiapo. Mimi naamini mnaendelea kufanya hivyo na kituo chetu kitakuwa na maana na watu kukikimbilia, kama sisi tukiunganisha kwamba kuna majengo mazuri, kuna vifaa na huduma nzuri. Asanteni sana.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori.